Bwana Yesu asifiwe. Familia ya Mama Gladys, nimeona mzee Weru pale akaniambia ako na 92 years. It's your surviving maternal uncle. He looks strong and when we were coming tulikuwa tunaangalia wazee wengine. One of my drivers aliona mzee mmoja ako na umri, akasema unamwona yule kijana alikuwa anapigania Mau Mau, anapigana uhuru, namuita kijana, unaona kale kijana. So there's something very unique about God's grace to this family and this community. Kwa hivyo andoitu Muriega Mwaseo, kumbe mnajua hiyo mambo lugha ya Kuso. Mimi kwa niaba yangu na familia yetu tunaleta rambirambi zetu kwa hii jamii, na mnikubali niseme sikumjua sana ndugu Riggy G. Imagine, niliona tu mtu anatetea Ruto kila mahali kila mahali na lugha kali kali ingine, haogopi. Na sikumjua ya Mama Gladys, na nimeona kumbe amezaliwa huko Kibirichia huko Imenti upande wa Meru. Mimi na Riggy G kweli ni makuso because mimi na Meru hapo karibu. My father has a family in Meru upande wa Maua kule, na wewe umetoka Meru. Sasa naona tu it was not a big problem tulipokuja Wamunyoro, alafu akatukaribisha sana Mama Gladys, na tukaamua tukitoka Wamunyoro tuende Tseikuru. Nikaanza kumjua ndugu Riggy G, mtu wa ajabu, sikumjua sana. Na sasa kumbe maarifa uliopata kwa huyo mama, because it's a clear blessing listening to your maternal uncle and auntie anakupa mawaidha. Kweli wahenga walisema asiyesikia la mkuu mpaka hujavunjika mguu, lakini umejifunza. Na sisi tuko hapa kuambia tuko pamoja. I know that time is not on our side, lakini tukubali tu tumuenzi huyo mama. Tushukuru Mungu kwa maisha yake na tushukuru Mungu kwa watu wa Mlima Kenya, watu ambao alipigania uhuru at 97. Huyo mama anajua yote. And tumekuja niliposikiza tumetoka Western Kenya na ndugu yangu Riggy G, nikaanza kumjua zaidi. Tumezoeana, tumefanya a little fellowship here and there, and I can tell you my heart is at peace working with Riggy G. And all of that because of this upbringing. Ujasiri na kusema ukweli. However painful ukweli is, anausema. Lakini juzi tulienda kwa ndege moja na tukasema we'll have to be careful. I didn't see Riggy G akilandi Kisumu, tukatoka pamoja. Mimi sina shida kupeleka through inaita VIP because it is in the retirement, Justin Muturi, it's in the Retirement Benefits Act, Deputy President, President, that kind of stuff. Lakini kwa mara ya kwanza watu wamefunga hiyo VIP na kukimbia na funguo kwa sababu anaona Riggy G anatoka. What are you afraid of? I mean, the Riggy G is looking so simple. Mnaogopa tu ile maarifa na ujasiri Mungu ameweka kwa akili yake. So I want to tell you, my brother, we will stay together. Wewe na wale ndugu wengine, Justin Muturi, my sister Martha Karua, ndugu yetu mkubwa Kicheo Uhuru Muigai Kenyatta, tutashikana. Tutashikamana kabisa. And today, allow me to say, hiyo nimeikopa ujasiri kidogo. Ehe. William Ruto tumwambie tukiwa hapa tukimuaga Mama Gladys, That you will not be allowed to subvert the Constitution. Article 2 of the Kenyan Constitution inasema that this is a sovereign republic. Kenya shall be a multicultural, multi-religious, multi-party democracy. And no person is authorized or will be authorized to act in a manner inconsistent with the Constitution, which is the supreme law of the land. Nitagusia hiyo nikimalizia juu ya mambo haya ya kujenga kanisa kwa State House. Hiyo nitasema nikimalizia. Lakini maajabu tulionayo sasa hivi ni kwamba watu wanataka kutenga jamii fulani fulani. Vile mimi nilisimama na Mzee Kibaki. Kumbukeni nilisimama na Mzee Kibaki baada ya yaliyofanyika 2007 kwa Bonde la Ufa. Mmeyazungumzia yaliyofanyika kwa kanisa la Kiambaa. Watoto wakachoma, and I remember myself nilikuwa Mwingi, nikaona hiyo maneno yakifanyika, unachukua mtoto unatupa kwa moto. That remains unresolved. Historical injustice. Na ndio tukasema ndugu yangu Justin, ndugu yetu Justin Muturi is the chairperson of the People's Restorative Justice Commission. Tume ya kuhakikisha kwamba mambo haya lazima yaangaliwe, yaangaziwe upya. Na kwa hivyo mimi nitamwambia William Ruto, mimi kwa upande wangu, jinsi Mungu amenipa uwezo, sitakubali uingilie jamii ya Wakikuyu na watu wa Mountain. Vile nilikwama pale wakati wa Kibaki, I will stand firm. So if you're trying to isolate Wakikuyu, I'll repeat. Sijui wangapi walisikia nilikuwa kwa Kameme FM. Anza Kibwezi, usikuja hapa Mlima Kenya peke yake. Anzia huko, na Ukambani ni kubwa. Nchi ya Ukambani ni kubwa kuliko Rwanda, by the way. Na wamekuwa wengi hao makuzo wenu. Ni wengi. So you cannot be allowed to do that. Persecute a whole community. Kama hivyo napanga Jumatatu maduka wa Kikuyu yavamiwe na wakora, isemekane ni Riggy G amepanga hiyo. Hiyo lazima tukemee. Tukimwaga Mama Gladys, sasa tunakemea mambo hayo. Na kwa sababu tuko kanisani, sitaulizeni muweke mikono juu, lakini I'm sure zote tumeungana. Hatutakubali William Ruto jaribu, yaani umshike Riggy G umpeleke wapi? Kwa trumped up charges kama huyo mtoto huyo Wanjiku na Isitwa Maina Kawanjiru. My sister mother will not be around on Monday. I will go to court. Mimi nitaenda kotini and I'll go with one young person. Nilimuuliza ndugu Rijia nipatie kijana moja hapa ambaye anaelewa akili yake vizuri sana. Wakili anaitwa Njiru. Akakubali, akasema huyo chukua, akae na wewe. Tutaenda na kijana Njiru Ndegwa ambaye haogopi na amesimama, na mwingine Wakasheri. Kasheri tutaenda na wewe. Kuna wakili mwingine hapa, Dan Maanzo, senator wa Makueni. Timu kubwa tutaenda mahakama. You cannot translate what the magistrate has already pronounced himself or herself on, kwamba there is no case to answer, and then you want to charge watoto under Terrorism Act. Hawana magrenade, hawana nini. You just want an excuse to persecute representatives of a whole community just because they identified with a second deputy president. You know, JB, you don't even have to worry about that. You should not even call me former vice president. I am 10th vice president of the republic. That is history. Riggy G is a deputy president, second deputy president of the Republic of Kenya. That is historic. Hiyo ni history yake, huwezi kumnyang'anya hiyo. And that is where we are saying, don't be afraid of him. He's as harmless as I've found him.